Kulingana na ripoti ya utafiti wa afya uliofanywa mwaka wa 2015 na shirika la UNICEF, visa vya ukeketaji vinashuhudiwa sana katika kaunti ya Garissa kwa asilimia 94, ikifuatiwa kwa karibu na kaunti ya Samburu humu nchini kwa asilimia 86. Licha ya juhudi za bodi maalum iliyobuniwa kupambana na ukeketaji ikishirikiana na mashirika ya kijamii nchini Kenya, mkurugenzi wa bodi hiyo Bernadette Lolo Juu amesema mbinu mpya za kuwakeketa wasichana ambazo zimebuniwa na wazazi ili kuondokea adhabu ya sheria huenda zimechangia pakubwa katika ongezeko la visa vya ukeketaji miongoni mwa jamii hapa nchini.
Kwa hivyo wanaona kwa sababu tuna rescue wasichana wakiwa wameshakuwa wakubwa, sasa wanawakata wakiwa wadogo. Kwa hivyo msichana unakuta akiwa na miaka 5, 6, 7, 8 ameshakeketwa. Ndio wazazi wameanza kutumia hiyo trick, lakini tumeshajua. Trick ingine ambayo wanatumia, wanatahiri watoto usiku, saa 9 ya usiku kabla hakuna mtu anajua. Alafu trick ingine wametumia sasa ni kutokuwa na sherehe. Zamani kulikuwa na sherehe ya kusema msichana ametahiri, sasa hakuna sherehe.
Wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi, maafisa wa kliniki pamoja na madaktari wamelaumiwa kwa kuchangia sana katika visa vya ukeketaji wa wasichana, huku onyo ikitolewa kwamba yeyote atakayepatikana ataadhibiwa kisheria. Mkurugenzi huyo amekuwa akizungumza baada ya mkutano wa mafunzo dhidi ya ukeketaji wa wasichana uliowalenga wazee kutoka jamii ya Samburu katika kituo cha wasichana waliookolewa kutoka ndoa za mapema na ukeketaji cha Losuk mbele ya maadhimisho ya tamasha za siku kuu ya mtoto msichana ulimwenguni zitakazosherehekewa eneo la Losuk, kaunti ya Samburu siku ya Jumatano. Ijapokuwa wazee hao wanaunga mkono elimu ya mtoto msichana na vita dhidi ya ukeketaji, baadhi yao wamesema kwamba hawajaona sababu ya msingi kupiga marufuku tohara ya wasichana ambayo ni sehemu muhimu ya utamaduni wao.
Sijaeleza hiyo madhara yenye anakuja ni nini, lakini kwa kwetu sisi hatujaona madhara yote, sababu wale wamama wenye wametuzaa alikuwa ameghairiwa tu na tumetokea tu hivyo, lakini madhara yote hatujajua madhara ni ya nini. Lakini hii kitu sisi tunasemanga anakuja kubadilishwa na masomo.
Katika hii semina iko kitu ambaye nitaonyeshwa, nikiona iko madhara fulani nitaenda kumwambia Wasamburu tuache hii kitu kabisa, msirudie tena.
Hata hivyo, jamii ambazo ziko na utamaduni wa kuwakeketa watoto wasichana hapa nchini Kenya, ikiwemo jamii ya Wasamburu, wamehimizwa kuzingatia umuhimu wa elimu ya watoto wasichana.
Kwa hivyo ninawaelezea kwamba msichana wako akisoma na aweze kupata pato lake ni kama ng'ombe yenye haiachi kutoa maziwa. Kwa sababu msichana akikuwa mwalimu ama akuwe daktari, mshahara yake haijui ukame na haijui mvua.
Baadhi ya wazee kutoka jamii ya Samburu wamekata kauli ya kwamba hawataendelea kuwakeketa watoto wao wasichana na badala yao watawapeleka shuleni kama mojawapo wa mbinu za kupambana na ukeketaji ambao umekidhi mizizi katika kaunti ya Samburu. Johnston Keti, Nipashe Wikendi.